Shukran sana Fred. Tuko katika eneo hili la Kabarnet ambapo leo tumetembelewa na katibu mtendaji katika Wizara ya Teknolojia na Viwanda, na vile vile tuko naye gavana wa kaunti ya Baringo ambaye hii leo wamekuja kuzindua miradi tofauti tofauti hapa katika shule ya viwanda ya Kiptilit. Ila tu kumekuwa na ile jambo ulilokuwa umesema katika mada letu, ikiwa tutaweza kuibadili mtaala wa masomo yetu ukilinganisha kwamba mfumo wa kazi mingi sasa zimeanza kwenda dijitalia. Ila tu kutupa taswira kamili, tunaungana naye katibu. Karibu katibu kwenye NTV. Pengine utaweza kutueleza tuweze kubadili mtaala wa elimu, kwa maana tumeona mfumo wa dijitalia inaanza kushika kazi. Karibu kwenye NTV. Nitakushikia.
Asante sana. Hii mfumo ya dijitali tumeishika sana kwa TVET kwa sababu tumejua hii ndio future ya Kenyans na ya hawa watu wadogo. Kwa hivyo kupitia vile tumehimizwa na Mheshimiwa Dr. William Ruto, tunazindua viwanda za dijitali across the country. Maana kwamba tunaweka hizi digital labs across the country mahali young people will be able to access international jobs from the digital labs. Kuwa train, tunaendelea kuwa train sana, kuwasomesha sana, ndio wakiingia kwa hizo labs waweze kuwa wamesoma ipasavyo na waweze kupata hizo jobs, zile international jobs that are digital.
Pengine katibu, tofauti na kazi ya kitambo ni ipi sasa katika mfumo wa kidijitali?
Wacha niseme zote ni muhimu. Hii ya dijitali ni muhimu kwa sababu zote hatuko sawa. Iko wale watu wanajua sana kufanya kazi na mikono, nao tunawahimiza wasome sana all the trainings that we are availing to them, waweze kusoma ndio waweze kufanya kazi zile wanaweza kufanya vizuri sana. Kwa hivyo training zetu tuna train hizo za digital kwa sababu ndio ile inazinduka sana, lakini pia iko wale wanaweza kufanya kazi zao na mikono, welders, plumbers, masons, wote tunawahimiza. Kila mtu ile area ako blessed ya kusomea, asome na asome kwa umuhimu sana, ndio waweze kuwa tuna makazi ya tunayoweza kupata both huku kwa country zetu across Africa and across the world.
Kwa upande wa rasilimali, je, mmeweza kuweka kiwango kiasi gani ili kuwezesha kwamba mnaweza kuyafikia?
Kwa sasa iko institutions 52 zile zimebaki kwa counties, zile Mheshimiwa Dr. Ruto amecommit ku make sure every county has an institution mahali watoto wetu wanaweza kusomea. Iko zingine 70 amecommit kuweka equipment ndio watoto wetu tena waweze kusomea hizi vitu zote tumesema mpaka wasomee. Kwa hivyo iko mambo mingi sana our president is putting together ndio watoto wetu wafaidike.
Shukran sana. Freda, pia kwa dakika moja tu niweze kuongea na gavana wa kaunti ya Baringo, Bwana Cheboi. Kulingana na hii mfumo wa kidijitalia imebadilikaje na ile ya kitambo?
Kwanza ningependa kushukuru katibu mtendaji wa idara ya elimu ya teknolojia kwa kututembelea sisi hapa, na pili kusema asante kwa sababu leo tunakuja kuzindua miradi mbalimbali ambayo inaelekea kuinua hali ya teknolojia katika kaunti hii. Sisi katika kaunti tunataka kusema tutaungana na serikali kuu kwa kuhimiza elimu ya teknolojia na kutumia dijitali kuweza kusomesha vijana wetu. Najua kwamba kuna uhaba wa kazi siku hizi, na hii uhaba wa kazi lazima tutafute mbinu ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaweza kutumia teknolojia na elimu ya kidijitali kuweza kupata kazi kule ng'ambo, na sisi kama governors pamoja na serikali kuu tutaweza kufanya uhusiano na serikali za nje kuona kwamba vijana wetu wanaweza kufanya kazi kule pia wakitumia teknolojia ya kidijitali.
Asante.
Shukran sana kwa sababu ya wakati na pia hatungeweza kuwafikia yote, ila tu kwa sasa narejesha kwako Fred ili uweze kuendelea na taarifa, ila bado tutakupa taarifa yatakayojiri katika eneo hili la Baringo. Kwako Fred.
Shukran sana Ken Ruto kutoka kaunti ya Baringo, mwanahabari wetu ambaye anajituma kweli kweli kutoka kaunti hiyo.